Nimeandaga na ng'ombe nitampa maji. Mpaka kumpa ng'ombe maji na maana ndio shida kubwa kwa hivyo. Maana twende, hebu na twende usinichezee mimi. Twende msira watu na sherehe. Sasa mimi nataka tuupe ni sana kubwa tu hapa. Nafanya kama makusudi mie ili nionyeshe mimi kama naweza. Wapata ng'ombe maji ndio shida yote hii. Naomba tu yao. Naomba tu zao. Maana nasikia hapo wakorofi vibaya sana. Nasikia wakorofi na nani nataka adabu yake nitaka nichunga hapa hapa. Kama nkulisha na walishia so hivi vilimo vyao. Na hata kwa maana
Oya dogo, mimi nakusikia tangu temu hiyo huko, kama wewe hakuna mtu akukuzingua hapa na ng'ombe unampa maji.
nani kwani wewe?
Wenyewe unajua wewe hapa.
Wewe mpaka hapa buguso baya.
Eh? Soko kwa hapa ni huu, yani unatakiwa uwe na heshima na vitu vya watu.
Wewe unamshima kitu gani kilicho hapa kama hapa uchafanya siku ng'ombe maji wewe?
Kwa hiyo wewe hujui kusoma rafiki yangu, kibao kile pale kimeandikwa pale rafiki yangu.
Ina maana kwa nafanya makubwa lipi mie? Na mimi nakuja kumpa ng'ombe maji mara moja naondoka.
Sio issue mwanangu, sio issue unavyofanya ndugu yangu.
Eh. Kama kitu gani chifanya kikubwa hapo kama zuia watu wasipate maji?
Sasa sikiliza, huyu mzee, sikiliza, huyu mzee hayupo, ila mimi nampigia mwanae simu na atakuja.
Eh? Mbona makorofi hivi nyie?
Wewe hapo ndo sasa, kama vipi utakuja zungumza naye, au sio?
Kama ni vipi wewe mzee, mpigie.
Mimi nampigia simu bwana.
Nakwambia mpigie mzee. Kama mpaka kumpa ng'ombe maji na maana ndio usimpe maji na ng'ombe hapa.
Ndio.
Mpigie mzee.
Oya dogo. Halo, first time njoo mara moja hapa serikalini halo. Haya. Wewe utakuonesha leo hapa. Jifanya sana rafiki yangu wewe.
Kama wewe ni mbabe na mimi ni mbabe hivyo hivyo.
Wewe ni lazima mwanangu leo tukutumbue hapa eh.
Kama wewe ni mbabe na ng'ombe wangu tunataka kama mfanye lolote baya hili. Basi mimi nawe toja mimi na nyie. Inasafisha mpaka polisi mimi na nyie.
So hivyo rafiki yangu wewe ajifanya sana mbabe nini? Kwa hiyo rafiki yangu wewe subiri.
Oya mzuie, mlete. Ngoja tuchukue ng'ombe wake. Ngoja atatuona mwaka huu kwa sababu hapo tunakaa miaka 6 hapa tuzuia watu wasifuge ng'ombe wanafuga ng'ombe.
Huyo ng'ombe mwanangu lazima tumtumbue.
Miaka 6 hapo watu wasifuge ng'ombe wanafuga ng'ombe.
Wewe rafiki yangu nakupigia simu tangu temo.
Lakini mara hiyo huyu ng'ombe tunamgawa moja kwa moja, tunamgawa ubale wake ubale
Huyo ng'ombe nimefanya mbona mimi
Wewe huyu sio
wetu sie.
sisamehe ng'ombe.
tunachukua, wewe kama mwanamume njoo, wewe kama mwanamume njoo.
Asituzingue. Kwani anasema nini huyo?
Kama kile kama ng'ombe wangu huyo.
Alafu wewe sikiliza, wewe tangu temo ninakupigia simu unaona wacherewa
Huyo ng'ombe nimefanya
Nilikuwa na
cherewa tu.
kipi sisamehe?
kasi wajua tena mzee anaumwa, kwa hiyo nilikuwa namshughulikia mzee na malizia mzee, tuje tumshughulikie huyu jamaa.
Au sio?
Lakini mara hiyo ng'ombe lazima tunamgawa.
Kwani mimi nafanya kipi hapa?
Sasa mwanangu
Mimi nafanya kipi hapa kikubwa?
Tunamgawa nusu kwa nusu.
sikiliza.
Mimi nafanya kipi kikubwa?
Oya, wewe vipi kama vipi wewe njoo, wewe kama mwanamume njoo.
Lazima mara hiyo ng'ombe tutamgawa nusu kwa nusu, lazima tumgawe mara hii.
Sisi ng'ombe sasa tunachukua.
Alo msi. Oe, alo tumalizane mara nyama hapa.
Ng'ombe tutamgawa nusu kwa nusu mara hii.
So hivyo wewe huna kumaliziana na nani lolote. Sasa vipi dogo, tunamsamehe au nimfukuze mshikaji?
Huyo mshikaji mfukuze na ng'ombe wake
Kwani kipi chofanya
Wewe kama
tutamgawa nusu kwa nusu mara hii.
kikubwa mie? Kipi kikubwa chofanya mie?
au sio?
Kipi kikubwa?
Tunamchukua kabisa huyo ng'ombe.
Sasa mimi nakusikiliza wewe, nimwachie au vipi?
Nafanya kipi kikubwa ngalo cha kufanya katugombane hapa?
Hatuna kumwacha huyo, tutamshtaki na mpige.
Alo, kwani wewe kwani wewe?
Mpige wala mfukuze.
Fanya pale kikubwa. Sisamehe mie, sisamehe mie, lazima nitafanya kitu kibaya nyie. Mtanikumbuka mimi siku moja nyie. Lazima nitafanya kitu kama mtanikumbuka mie nyie. Lazima nichinje mie. Na mpango maji inakuwa kelele pale. Tunagombana. Lazima nasema ng'ombe wangu hajafanya lolote.